Rais William Ruto anaelewa siasa za dunia, ndio anakusaidia uende uwe commission chair wa AU. But if you are to be helped, my brother Mzee Raila Odinga, please humble yourself, because the position that we are campaigning for you, led by President William Ruto, is a position that calls for humility, is a position that calls for respect across the entire African continent and the world over. Please be humble. Respect your chief campaigner, William Ruto, who is campaigning for you.
Sasa mzee, unatafutiwa kazi, badala ya kunyamaza utulie polepole, tena unaanza kutusi chief campaigner wako. Hii mzee yenu shida yake inakwanga nini? Hata nyinyi mnisaidie, mimi simuelewi tena. Hasa tunajaribu kusaidia yeye, ako chini kwa mtaro, tunainua yeye, kabla hata hajasimama ameanza kutukana wale wanamsaidia. Saa ile unasaidiwa kama vile rais anazunguka hii nchi yote. Imagine rais anafanya kazi ya Kenya na akimaliza kazi ya Kenya anaenda nchi ya nje, nchi za nje kumwombea kura yeye, na wakati anaombea yeye kura, yeye anakimbia huko chini anaanza kutoa matusi. Si tumwambie jameni, awe muungwana. Kwa hivyo we want to tell Raila Odinga, please be a decent gentleman.
Na sisi tunasema namna hii, serikali hii tuliitafuta kwa shida sana. Sisi tulikuwa kule chini tukitafuta hii serikali kwa shida sana, na wale ambao wako wamechaguliwa kwa serikali ya William Ruto ajue tunatembea kwa hii boti, na hii boti tunataka iende itupeleke kwa maendeleo, ama namna gani bwana? Ikiwa umepewa nafasi kama huyu PS Osia, ufanye kazi yako, ama namna gani?